Ebana, na kwa vipi mwanahabari 254, hujambo na karibu kwenye makala hizi. Niite Fazulu wa Habari 254, wengine wananiita sauti ya mjomba. Kwa hiyo usisahau kusubscribe, kulike na vile vile kushare makala ambazo tunaweka pale kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter, na tuko pale ngangari zaidi kama Habari 254 Bonga Tube Media, achia mbali Simulizi KE. Sasa siku ya leo tunataka kuongelelea kundi la A, ambapo ni mchuano wa CHAN ambao wakati huu unaendelea Kenya, Uganda na vile vile nchi jirani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo kuna mechi tofauti tofauti ambazo zinatitigwa humu nchini na vile vile nchi jirani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na nchi jirani ya Uganda. Kwa hiyo katika kundi la A tuko na Kenya, tuko na Morocco, tuko na DR Congo, tuko na Angola, achia mbali taifa la Zambia, ambapo kuna michuano tofauti tofauti ambazo zimeshatitigwa. Kwa hiyo Kenya wameshafanikiwa kushiriki katika michuano miwili, Morocco mchuano mmoja, DR Congo michuano miwili, Angola michuano miwili na vile vile Zambia pia mchuano mmoja. Kwa hiyo Kenya walifanya kile ambacho tunachokiita ufunguzi. Ulikuwa ni mechi wa kusisimua, mechi wa kukata na shoka, ambapo Kenya walishiriki na taifa la DR Congo na Kenya wakapata ushindi wa bao 1-0. Kwa hiyo inamaanisha kuwa taifa la Kenya lilifanikiwa kupata pointi ngapi? 3 dhidi ya taifa la DR Congo. Morocco wakafanya mechi ya ufunguzi dhidi ya Angola, ambapo Morocco walifanikiwa kuwachabanga mabao 2-0. Sasa ni mchuano ambao ulititigwa katika uwanja wa Kasarani ndani ya gatuzi la Nairobi. DR Congo ikumbukwe ya kuwa walishiriki mchuano huu kati yao na taifa la Kenya, ambapo walipoteza, walichabangwa bao 1-0. Alafu jinsi nilivyotaja hapo mwanzoni, Angola walichabangwa mabao 2 na taifa la Morocco. Alafu jana walititiga na taifa la Kenya, ambapo Angola walitoka sare ya bao 1-1. Kwa hiyo Angola walifanikiwa kupata pointi 1. Kwa hiyo katika kundi la A taifa la Kenya linaongoza kwa pointi 4. Ikumbukwe ya kuwa pale ambapo taifa la Kenya lilititiga na taifa la DR Congo walifanikiwa kupata bao 1-0. Kwa hiyo hapo walipata alama ngapi? 3. Alafu jana vile taifa la Kenya lilikuwa linatitiga na taifa la Angola walifanikiwa kutoka sare ya 1-1, ambapo taifa la Kenya walipata pointi 1, alafu Angola pia wakapata pointi 1. Kwa hiyo inamaanisha kuwa katika kundi la A taifa la Kenya linaongoza na pointi 4, likifuatwa unyo kwa unyo na taifa la Morocco. Na ikumbukwe kuwa Morocco wameshashiriki tu mechi moja, ambapo ni mechi yao dhidi ya Angola, ambapo walifanikiwa kupata pointi ngapi? Pointi 3 baada ya kuwachabanga mabao 2. Huu ulikuwa katika uwanja wa Nyayo ndani ya gatuzi la Nairobi. DR Congo ikumbukwe ya kuwa walifanikiwa kupata ushindi mabao 2-0 tuseme hivyo dhidi ya taifa la Zambia. Inamaanisha kuwa DR Congo wako na alama ngapi? 3. Sasa wanachukua nafasi ya 3. Nafasi ya 4 inachukuliwa na taifa la Angola. Taifa la Angola ukiangalia vizuri mechi yao ya ufunguzi ama mechi ya ufunguzi kati ya Angola na taifa la Morocco walichabangwa mabao 2. Alafu jana wakatoka sare ya bao 1 dhidi ya taifa la Kenya. Kwa hiyo inamaanisha kuwa Angola wamefanikiwa kutengeza pointi 1. Alafu mkia unachukuliwa na Zambia. Taifa la Zambia alijapata ushindi wowote, lakini walichabangwa mabao 2-0 na Batoto ba Kongo. Kwa hiyo ni mchuano ambao unafana zaidi, na vile vile kuna udambu udambu, vitu vingi ambavyo vinafanyika nyuma pazia, ikikumbukwa kuwa hiki ni kikundi ama kundi la death. Wanasema ni kundi la death kwa maana kuna vifo vingi ambavyo vinafanyika katika kundi hili. Ukiangalia Morocco si ganda la ndizi. DR Congo sio ganda la ndizi, na hata Angola pia sio ganda la ndizi, kwa maana kile ambacho wanachofanya pale uwanjani ni kama bahati ndio hawana, lakini kuna uwezekano wa wao pia kuwaonyesha ama kuonyesha utemi wao ama ubabe wao pale uwanjani. Kwa hiyo ni kivumbi na jasho, bado tunatarajia vitu vingi kufanyika. Taifa la Kenya liko kifua mbele na pointi 4, inamaanisha kuwa wameshacheza michuano miwili na ni taifa ambalo linafuatwa unyo kwa unyo na taifa la Morocco. Kwa hiyo inamaanisha kuwa Jumapili tunatarajia kivumbi na jasho kati ya taifa la Kenya na Morocco. Watatitiga katika uwanja wa Moi International Sports Center Kasarani. Lakini ukiangalia vizuri jinsi taifa la Kenya wanavyojituma, inamaanisha kuwa kuna uwezekano wa taifa la Kenya kupata ushindi au draw. Sasa hii italingana na ile ratiba ambayo imewekwa, kwa maana ukiangalia vizuri unapata kama taifa la Algeria, Morocco, sana sana wao huwa wanafanya vizuri zaidi kama mchuano wao umewekwa usiku. Kuna jinsi mazingira huwa inawafavor wakati wanacheza majira ya usiku siku. Sana sana ni mataifa ambayo yanatoka katika ukanda wa kaskazini mwa Afrika, kule maeneo ya North Africa, Algeria, Egypt, Morocco. Sasa haya ni mataifa ambayo huwa yanafanya vizuri zaidi wakati ratiba yao ni majira ya usiku. Lakini kama ni mchana mchana hivi utapata kama wanasuasua. Kuna uwezekano tuseme kwa mfano kama huu mchuano kati ya Morocco na taifa la Kenya limetitigwa majira ya saa 9 ama saa 8 hivi, kuna uwezekano wa taifa la Kenya kupata ushindi au watoke draw na taifa la Morocco. Na ni issue ambayo itakuwa imefana zaidi, kwa maana Kenya ikifanikiwa kupiga draw na Morocco inamaanisha kuwa watakuwa na pointi 5, Morocco watakuwa na pointi 4. Alafu sasa baadaye tutakuwa tunaangalia itakuwaje kwa taifa la DR Congo, Angola na vile vile taifa la Zambia. Kwa hiyo ni vitu vingi ambavyo vinaendelea nyuma ya pazia. Vijana wa Benni McCarthy wanajituma kuhakikisha kuwa mambo yako sawa zaidi. Sasa hawa ni vijana ambao ni millionaires, na kuna uwezekano wa wao pia kupata, kila mtu kupata laki 5 hivi. Kila mchezaji katika taifa la Kenya, mchezo wa mpira wa miguu Harambee Stars, kwa maana jana walitoka draw na taifa la Angola. Ni mechi ambayo ilikuwa imefana zaidi katika uwanja wa Moi International Sports Center Kasarani. Ni mchezo ambao ulifana zaidi na ilikuwa pia na pressure, kwa maana kipindi cha kwanza taifa la Angola ndio walikuwa kwanza kuongoza ama kupata bao lao, alafu baadaye katika kipindi cha kwanza bingwa ambaye anajulikana kama Austin Odhiambo ambaye ni mchezaji wa Gor Mahia akaamua kutikisa wavu na ilikuwa ni penati ndio. Sasa kijana ambaye anajulikana kama Austin Odhiambo amefanya taifa la Kenya limeheshimishwa katika huu mchuano wa CHAN. Kwa hiyo bado tunajaribu kudadavua mengi na angalau tupate kujua hali halisi inakuaje katika hili kundi la A, ambapo tuko na taifa la Angola, Morocco, Zambia, DR Congo na taifa la Kenya. Sasa kwenye hili kundi taifa la Kenya linaongoza na pointi 4 likifuatwa na taifa la Morocco na pointi 3. Alafu nafasi ya tatu inachukuliwa na DR Congo. DR Congo wako na pointi 3 baada ya kuwachabanga taifa la Zambia mabao 2-0. Nafasi ya 4 inachukuliwa na taifa la Angola. Sasa taifa la Angola liko na pointi 1. Jana walitoka draw na taifa la Kenya. Alafu sasa katika kundi hili linafungwa na taifa la Zambia, ambapo Zambia bado hawajafua dafu. Kwa hiyo ni habari 254 Bonga Tube Media, achia mbali simulizi KE. Usisahau kusubscribe, kulike na vile vile kushare makala ambazo tunaweka pale. Shukran jidan, marhab habib, tunawapenda zaidi.